The man, the mystery, the legend, the gift.
Ya kwanza.
Mara ya kwanza haujawahi kuja.
Sijawahi Ndio.
Eh? Wow, unatokea wapi?
Arusha.
Oh, wewe mkale nao. Eh? Au sehemu gani?
Nakaa Arusha.
Au sheria. Unajua kwamba unapungua na unafahamu kwamba hii sio afya yako.
Nafahamu. Kweli.
Nini kinachokupunguza?
Sijajua.
Haujajua. Eh? Leo kila kinachokukondesha kinaondoka.
Mimi.
Moja, mbili. Moja, mbili, moja tena. Moja, mbili, moja. Una watoto?
Na mtoto mmoja.
Mwingine yuko wapi? Na nimesema hivi moja, mbili, naona moja tena huko.
Mmoja.
Moja, mbili, naona huku moja tena. Watoto hao wawili wako wapi?
Na mtoto mmoja.
Mwingine yuko wapi?
Na mtoto
Yuko wapi? It's okay, huna mtoto mwingine sawa, lakini yuko wapi?
ni mimba ilitoka.
Ni mimba ishawahi kutoka. Kwa hiyo wangekuwa watoto wangapi? Wangekuwa wawili. Na ndio maana nimesalia moja, mbili, alafu naona moja. Kwa sasa hivi kuna mtoto mmoja. Walitakiwa kuwa wawili, lakini amebakia mmoja. Njoo mama.
Professor.
Prophesy, Prophesy, Papa.
Professor.
Prophetic gynecologist. Leo ni siku ya uzima wako. Amen. Nani alikwambia una maruani? Eh?
Sijawahi kuambiwa.
Unajua kama una madudu?
Kuna hali huwa inanijia nahisi tu, lakini
Ah, wewe unahisi kwamba una madudu, lakini hauelewi kwamba unayo ama nini, ila unahisi kwamba mimi inawezekana kama mashetani.
yes.
Eh? Ah, basi leo mashetani yako yanaondoka.
Amen.
Mimi naona kuna kitu kinakunyonya.
Professor.
Wewe sio mgonjwa. Afya yako iko vizuri kabisa 100%. Lakini kwa nini unakonda?
Hata mimi sijui.
Hata wewe hujui. Leo kinachokukondesha kinaondoka.
Amina.
Umewahi kukutana na James? Jimmy.
Who is Jimmy?
Eh? Jimmy, jina lake James, wanamuita Jimmy.
I'm not really.
Can I navigate it?
Navigate.
Nasikia hili jina James wanamuita Jimmy. He is a man. Nani anafanya kazi hoteli?
Mimi hapa.
Eh?
Professor.
Anafanya kazi hoteli. Kwenye kufanya kazi kwenye hoteli. Eh? Naona hili jina James, they call him Jimmy, amekutana na huyu dada kwenye hoteli. The connection I see in a hotel.
Alikuwa meneja wangu sana.
Okay. Alikuwa meneja wako.
Professor.
Can I prophesy?
Professor.
Alikuwa meneja wako. Eh? Zanzibar.
Yes.
Mlikuwa na mahusiano ya meneja tu?
Yeah.
Hamna kingine.
Sijui kwa upande wake yeye, lakini upande wangu mimi nilikuwa sina mahusiano naye.
Ah. Ulikuwa una mahusiano naye? James. Oh my God.
Alikuwa ni Italiano.
Ah, he was an Italian man.
Yes.
Okay. Okay. Ninaona hoteli, connection kati ya dada na huyu Jimmy is in a hotel. Sasa kumbe yeye ndo amefanya kazi hotel. Akakutana na huyo Jimmy kwenye hotel. A prophet can never lie. Hallelujah. Hallelujah. Aha. God is delivering her today.
Mungu anaponya dada huyu leo.
Mungu anamponya huyu dada leo.
Yes, Lord.
Mume wako ameenda wapi?
Tulitengana.
Kwa nini mmetengana?
Yaani wewe na yeye ilitokea tu. Yaani ilitokea tu mkatengana.
From nowhere.
Kwa nini from nowhere mkatengana?
Yaani mpaka leo ukiniuliza sababu siifahamu.
Na afu kingine ni kwamba usibadilishe dini. Wewe ni Mkristo? Eh? Usibadilishe dini.
Na ndio hicho nacholia kila siku.
Eh?
Na ndio hicho nacholia kila siku.
Unacholia kila siku kwamba
Sipendi kubadilisha dini.
mbona naona unaenda kubadilisha dini?
Siwezi.
Look at me now. Naona unaenda kubadilisha dini. Nikwambie kwa unaenda kubadilisha dini.
Niambie.
Ninaona mtu. Lakini huyu mtu ni wa dini nyingine.
Ni kweli.
Eh?
Prophesy. Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Ninaona mtu na huyu mtu kuruka balaa. Lakini naona ni wa dini nyingine. Ni kweli wa dini nyingine. Okay. Akiwa anataka kukuoa unafanyaje?
Nilimwambia kwamba abadilishe dini.
Ulimwambia kwamba abadilishe dini. Na yeye kubadilisha dini hawezi kwa sababu anataka wewe ubadilishe dini.
Prophesy.
Kwa bahati mbaya, uwezo wa huyu mtu kumconvince dada ana uwezo mkubwa sana. Kwa sababu what I see now in the realm of the spirit, kila kitu ambacho huyu dada anafanya kinatoka mikononi mwa huyu mtu. Eh?
Yes.
Yes. Sasa hebu niambie, akitaka kukuoa unafanyaje?
Ndio imekuwa ngumu kwa sababu ni muda sasa ni miaka 5.
Ni miaka 5. Na wewe kubadili dini hutaki. Na yeye anataka ubadili dini.
Yaani yeye hajanilazimisha, yeye ameniambia kila mtu atabaki na dini yake.
Unaona wewe inawezekana?
Hapo ndo kwenye mashaka.
Don't be a Muslim, says the Spirit of the living God.
Amen.
Mwambangoma, haiwezekani Yesu akakubali Mkristo awe Muislamu. Haiwezekani. Tuko tayari kufa kwa ajili yake. Hallelujah. It's better we die for Christ. Ni vyema tufe kwa ajili ya Kristo, lakini sio mpagani mmoja kumbadilisha Mkristo mmoja. Haiwezekani. Na mimi Wakristo wote nawaambia usithubutu kuwa mpagani, kwa sababu hiyo dini ambayo wewe unataka kuiendea ni ya kipagani. Kwa nini uwe mpagani? Yeyote aliye nje ya Kristo ni mpagani. Sasa mimi niruhusu kondoo waende kwenye upagani? Siwezi kuruhusu kondoo akaenda kwenye zizi la simba. Never. Na mimi naona ana mtu, lakini mtu aliye naye ni Muislamu. Na huyo mtu oh my God. Leo naiombea ndoa yao. Mungu akitaka waoane yule jamaa abadilishe dini. Mungu asipotaka, let him go. Still you are a beautiful woman. Alafu nakuombea kurudisha afya yako. Jamani, nanipa kidogo.
Nimepokea.
Hivi sasa ukimkosea na kupiga kibao hapa, si unaweza ukashangaa inauma mifupa. Baada ya kuuma nyama zinauma mifupa. Umepungua sana.
Ni kweli.
Afya yako sio hii. Mimi nakuombea Mungu arudishe afya yako.
Amina.
I am coming to pray for you now. Can I prophesy? In the mighty name of Jesus.
Yes.
Ninaamuru uzima leo ndani yake.
Pokea uzima sasa kwa damu ya Yesu.
Pokea. Enyi majini mlioko kwenye mwili.
Achia maisha yake.
Fire in the name of Jesus.
Achia maisha yake. Toka na ondoke leo. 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 Kwa jina la Yesu. Come out. Fire. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Toka na ondoke. Toka na ondoke leo. Achia leo. Toka na ondoke. Toka na ondoke leo. Kwa jina la Yesu. Achia leo. Come out. Fire. Fire. Come out. Fire. Fire. Fire.
Ondoka.
Achia leo. Toka na achia. Toka na Toka na Kwa jina la Yesu.
Achia mwili wake. Achia
Achia maisha yake. Moto wa Yesu. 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 Come out. Achia leo. Toka na achia. Kwa jina la Yesu. Achia kiuno, achia tumbo, achia mwili wake. Achia